Kila ifikapo Novemba 17 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya watoto njiti, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa takribani watoto milioni 15 huzaliwa kila mwaka duniani kote, na kati ya hao takribani milioni 1 hufariki kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za makusudi. Dr. Muzna Ujudi kutoka Hospitali Kuu ya Mkoa wa Dodoma anasema kuwa mimba za mapema, maradhi mbalimbali ambayo yanamkabili mama kabla na wakati wa ujauzito, unywaji wa dawa za kienyeji bila mpangilio ni miongoni mwa sababu ambazo zinachangia mama kujifungua mtoto kabla ya wakati.
Mojawapo ikiwa maambukizo, kama mfano mama kama ana maambukizo katika sehemu yake ya uzazi, kama ana maambukizo kwenye njia ya mkojo, vile vile kama ana maambukizo yoyote mengine mwilini, kama atakuwa ana maambukizo ya virusi vya ukimwi, pia inaweza ikasababisha mtoto akazaliwa njiti. Na vile vile sababu nyingine, kama mama ana watoto pacha, ujauzito wake yani una watoto mapacha, anaweza akatoa watoto akajifungua mapema kabla ya muda. Na sababu nyingine, kama mama ana historia ya kuzaa mtoto ambaye alikuwa ni njiti, kwa hiyo historia ile inaweza ikajirudia akapata tena mtoto mwingine ambaye ni njiti. Na vile vile kama mama atakuwa ni mdogo, umri wake ni mdogo, pia kuna uwezekano wa kuzaa mtoto ambaye ni njiti.
Kwa kawaida mtoto hukaa tumboni kwa wiki 40. Endapo mtoto atatoka kabla ya kufikisha wiki 28 huhesabiwa kuwa mimba imeharibika. Lakini endapo atazaliwa kuanzia wiki ya 28 hadi 36 mtoto huhesabiwa ni njiti, na endapo atazaliwa kuanzia wiki ya 37 hadi 40 anatajwa amekamilika. Viungo vyake kama vile mapafu, ubongo na hata ngozi vinakuwa havijakamilika kwa viwango vya kutosha, hivyo kuhitaji huduma ya uangalizi wa hali ya juu ikiwemo kumsaidia kupumua na kumpa joto linalohitajika kwa ukuaji.
Wale ambao wanakuwa hawawezi hata kunyonya kabisa. Kwa hiyo tunachokifanya cha kwanza, tunaangalia kiwango chake cha sukari. Kisha kuangalia kiwango chake cha sukari, tunamwekea kanula kwa ajili ya kuweza kumlisha kwa kupitia kwenye mrija, ama kama mama maziwa yanatoka, huwa tunamwambia mama akamue mtoto, tunamwekea mrija wa kulia. Kwa hiyo mama huwa anakamua maziwa anaweka kwenye mrija. Lakini mama akiwa hawezi hana maziwa ya kutosha, inabidi kwa kipindi cha mwanzo tuanze kumlisha kwa kuna fluid ambazo zina sukari ndio ambazo tunawekea kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yao.
Tanzania hupata watoto njiti 200,000 kwa mwaka, na kati ya hao zaidi ya 5,000 hufariki kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uhaba wa vifaa tiba, miundombinu na hata mila potofu zinazowapora haki ya kuishi kundi hilo la watoto. Constancia Mweupe, muuguzi mkuu katika kitengo cha watoto njiti, anasema kwa siku hupokea hadi watoto 5 na kwa mwezi zaidi ya watoto 30.
Mtoto ambaye tuliwahi kumpata ambaye alikuwa ni mdogo zaidi ambaye tuliweza kuokoa maisha yake alizaliwa akiwa na gramu 500 na mtoto huyo yupo anaishi mpaka sasa.
Martha ni mama aliyejifungua mtoto kabla ya wakati. Anasema kuwa changamoto ya mama wengi ni katika ukamuaji wa maziwa, lakini yeye haoni kuwa ni changamoto, kwani analoliwania ni kuhakikisha afya ya mwanaye inaimarika na anaishi.
Kabla ya masaa 2 nakamua nampa mtoto. Amekunywa amemaliza tena namuongezea.
Hata hivyo, taasisi ya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya watoto njiti Tanzania ya Doris Mollel Foundation inasema tafiti za shirika la afya duniani WHO zinaionyesha Afrika kuna haja ya kuongeza nguvu katika kuokoa maisha ya watoto njiti.